Delete sahi sahi. Tutakosana kijana, toa simu haraka bwana. Toa simu yako bwana.
Kai.
Faster bwana.
Nimefanya nini kubwa?
Kijana, tusikosane kwa ajili ya hiyo simu tafadhali. Toa hiyo simu, nataka video delete.
Ni video gani unasema?
Wewe toa hiyo simu yako, ukishatoa video nitaziona video yenyewe, tutakosana na wewe bwana.
Angalia sasa.
Tusikosane na wewe bwana kijana.
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida, watu wangu wa power, tulisema na tukaagree, hii kazi lazima tuchape, sisi hatusimami. Na in case guys you need to tell us something, maybe kuna kitu ambayo inakusumbua, kindly make sure you call Senior Dave, na ukinipigia utaongea na mimi direct, eh? Unanipigia simu tunaweza tunaongea. Kama leo guys, nikiangalia kwa studio zangu niko na mgeni ambayo aliweza kunipigia simu na akaniambia kuna kitu anataka tuongee na yeye na ndio tuweze kusaidiana. Mimi nikimwangalia nikamuuliza maswali kidogo, akaniambia yeye ni bibi wa OCS. Akaniambia anataka akuje ajieleze, akitaka kujua ni nini inaendelea studios, pia tukimjua zaidi. So guys, nataka tumkaribishe na makofi. Yes, how are you?
Poa.
Acha nikuweke kitu tunawekanga hapa. Uko aje lakini?
Niko salama, sina ubaya.
Even me I'm good. Asante sana kwa sababu hii masaa uliniambia utafika huku by saa 4 na nikiangalia Mungu ni mwema ni saa 4 tu. You know how to keep time. I'm glad for that. Na pia nashukuru kwa sababu umeappear to our studios, na ile kitu naomba tu before we start, let ile kitu tutaweza kuongelelea hapa ikuwe ni ya ukweli na ikuwe ni ya ukweli kabisa. Si ni kweli? Nataka ni kuanza na kukuuliza, what's your name?
My name naitwa Mary,
You are Mary?
kama jina ingine naitwa Mama Mso.
Mama Mso. That's great, Mama Mdhoni. Yeah, I'm glad to host you. Nakumbuka ulinipigia simu jana masaa ya sasa ilikuwa ni masaa ya saa ngapi? Kwa masaa ya kitu saa 2 ya usiku.
Ilikuwa kitu saa 2.
Kaniambia unataka tuongee, alafu nikikwambia nikikwenda kukuelezea ukaniambia uache ujilete kwa studio kwa sababu kuna mtu unatafuta. True. Thank you.
Sasa Senior Dave, mi kama Mama Mso
Okay.
nimetoka mbali na ndio nimechelewa, na niko na uchungu mwingi sana ndani ya roho.
Pole.
Niko na uchungu mwingi sababu kuna wakati nilikuwa na watch hizi video zako, lakini nikaona ni mzee wangu, sababu mzee wangu anakuanga kasi, hakuangi keshagi kila siku, na anakujanga akimaliza kitu miezi 4, miezi 5.
Pole sana.
Na hii miezi 4 5 haja kuja na hatujaongea. Nikampigia simu nikamuuliza, mbona huja kuja nyumbani na watoto wanakuulizia?
True.
Akaniambia ni shughuli fulani fulani hapa na hapa, lakini hana shida, ako salama. Nikawa tu na wasiwasi. Nikaona tu nimuulize kama ni yeye niliona kwa TV. Akaniambia sio yeye. Nikamwambia aniambie ukweli, sababu mzee wangu vile namjua miaka mingi, sababu tumezaa na yeye watoto sita, na mzee wangu huanga namuamini.
Okay, oh, mzee ambaye umekuwa ukiamini.
Nimemwamini sana. Lakini hiyo kitu ilinitia wasiwasi, sababu niliona ni kama nilisikia ni story nilifuata, nikaona ni kama amezaa pahali na mwanamke. Na sasa mpaka watoto nikasikia kuna watoto, nikaulizia hivi, nikafuatilia, nikasikia mpaka ako na watoto wenye amechukua anakaa na wao. Nikashindwa hawa watoto ni wa nani? Na nikakuja hapa ndio nijue zaidi, sababu roho yangu iko na uchungu sana, sababu niliona ukweli ukweli ni mzee wangu.
Na huyu mzee wakati ulimuona, na ulimuona kwa TV ya nani?
Nilimuona kwa TV ya Senior Dave, kwa TV yako, na nikaona kabisa kabisa ni yeye.
Aya, kwangu.
Nikakuwa tu nachanganyikiwa. Sasa nikaita msichana wangu, niko na msichana mkubwa mwenye amemaliza form 4 na si mtoto. Mtoto mwenye amemaliza form 4 si mtoto mdogo. Akakuja akaniambia huyu ni dad. Na hata kama anakaa dad, mimi naona ni real dad. Sasa hapo nikachukua hatua ya kukupigia simu ndio nikuje nijue ama kabisa kabisa ni yeye niliona.
Niko na uchungu mwingi sana.
Na huyu mzee wakati ulimuona, ulimpigia simu maybe you confirm kama ni yeye?
Nilimpigia simu lakini akaniambia niache kumsumbua, ako busy. Sasa nikashindwa ni nini naendelea. Ndio nimekuja nijue tu ukweli ukweli kama ni yeye niliona.
Okay. Mimi naitwa Senior Dave. Nimekuwa nikideal sana na watu wengi sana ambao wanakuja, maybe tunajaribu kutatua mambo yao. Na wakati umesema mzee ni kama nimemuelewa kwa sababu sijakuwa na mzee of late. Na yule mzee nimekuwa na yeye ni mzee OCS. Unaongelea kuhusu OCS?
Ni OCS, anakuanga OCS.
Bwana yako ni OCS?
Ni OCS.
Ya, kwa sababu kuongea tu ukweli naweza sema nimekuwa na yeye na ni yeye alinipata in fact kwa studio yangu, akakuja akaniambia kuna pahali anataka nimsaidie, pahali ambapo nimestuka sana kusikia penye alikuwa anataka nimsaidie, kumbe ni kama hakuwa anataka nimsaidie, kwa sababu ile kitu alikuwa anataka nimsaidie naye ni kurudisha bibi yake nyumbani. Kumbe huyu bibi ambaye tunarudisha nyumbani sio wake tena. Mpaka nimekuwa confused, nikashindwa ni nani bibi, kwa sababu yeye alikuja akaniambia kuna mwanamke anaitwa I think Mama Twins, na wamezaa naye twins, na wakati walizaa na yeye akapotea na akaenda akaolewa na polisi. Hivyo ndo waliniambia. Huyu Mama Twins kukakuwa na kesi fulani ambayo watoto wake wamepotea. Kwa ile uchunguzi ya kuchunguza nani ako na watoto wa Mama Twins, ndio tuliweza kufanya uchunguzi yetu chini ya maji, tukapata message kwa Mama Twins ikiwa imetoka kwa bwanako. Usitafute watoto, ni mimi niko na wao. Unasikia? Sasa mimi nikachukua juhudi. Wakati natafuta bwanako na yeye nitafuta. Akaniambia nataka kufika kwa studio na in fact hata nataka tu nipatisiwe simu niweze kukuonyesha how tuliongea na yeye. Na ndio pia uniambie kama venye aliongea ni uongo. Is that okay? Nishikie hapo kidogo, chukue simu. So naomba tu tuende nikuonyeshe vyenye tuliongea na bwanako. Kama ni bwanako, nimestuka kusikia. Ukiangalia hapa nimekuwa niki Kwa majina ni nani?
Poa sana, lakini kwa majina
Ndiye huyo.
Ni yeye kabisa.
Mama Twins.
Ni pahali umemuona kwa televisheni yangu ama ni
Huyu ni John, ni yeye.
Sikiza.
aje? Ama Mama Twins
Mama Twins nimefuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia.
kwa TV yangu?
Niliona TV ikionyeshwa, nikaona Mama Twins ako mahali ako na huruma sana, kwa sababu polisi alikuwa anamwambia ako na pesa, lakini polisi kumbe ako na bibi watatu.
Unasikia?
Sasa yeye ni wa karibu wa
Last one.
Huwezi nipata kwa studio na bado unataka kupatana na unaweza kuwa hata mbeba risasi. Nisikie umeua mtu kwa studio yangu, si unaona nitajileta chini.
Sasa hiyo nataka usikie body.
Na nikachukua watoto nikaweka kwa gari,
Unasikia?
Wanakujua.
wananijua, lakini hao wengine wadoka wanijui. Nikawachukua na nikaenda
Kwani alienda na watoto, alienda na twins?
na watoto wengine wawili.
Four children.
Sasa kuna watoto wanne. Sasa hao wakubwa ndio nilichukua.
Unasikia akiongea anajaribu kutuambia alienda na watoto wangapi?
Wawili.
Alikuwa na watoto wanne huyu wa huyo bibi. Huyu bibi akapotea na watoto wake wangapi?
Wanne.
Wawili. Akachukua wale twins, kaenda na wao. Akaacha bibi na so bibi wakati alianza kulia nataka tumsaidie apate watoto, ndio sasa bwanako akajitokeza kusema ni wewe ako na wao. Sasa mimi nimekuwa confused. Are you the real wife of OCS?
Hii ni real wife. Hata sikuwa najua anaweza nifanyia hivyo. Mimi nimeshangaa. Nimeshangaa. Sababu huyu mzee wangu haja hii nionyesha.
Lakini nimeshangaa kujua hiyo miaka yote. Hiyo kitendo amenifanyia nimeshangaa. Mimi hata sijui nitaendelea aje na life. Sababu hata watoto hawaezi amini, hata huyu first born haezi amini baba yake anaweza fanya hivyo. Ananiacha, anaenda kuzaa na watoto wengine, na wasichana wengine watoto. Na tena anachukua watoto hata hajaikuja nyumbani. Hiyo miezi yote tumemgoja. Kumbe alikuwa na bibi mwingine. Lakini nimeshangaa Dave. Hata sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi. Ni kama maisha yangu imefika mwisho. Sina la kufanya. Nimekosa kabisa tumaini na yeye. Hata akikuja saa hii hata sijui kama naweza muongelesha. Amenipitishia muda mzito. Niko na watoto, ni mimi kila kitu nyumbani, ni mimi ng'ombe, kuku. Mimi nimeshangaa. Sijui life yangu itakuwaje.
Na huyu bwanako, hebu tueleze venye mliweza kuona naye. Na mlioana lini? Na mko na miaka ngapi kwa ndoa?
Tuko na miaka mingi. Sababu kukaa miaka 30 years in marriage sio mchezo. Na tumezaa na yeye watoto 6. Tena ananiacha anaenda kutafuta watoto wengine, nimemzalia watoto. Mi huanga namtusa vizuri, kuna heshima na yeye, sijui ni nini aenda kutafuta. Sasa Dave, uniambie nitaanzia wapi? Ndio huyo hakuji nyumbani, amejificha na watoto. Sasa mi nitaanzia wapi? Nataka uniambie. Uniambie sababu nimekukuta wewe unisaidie. Sababu sina la kufanya. Mzee wangu hachukui simu. Sijui ako wapi, ameniweka mteja. Hata kama ni wewe utaanzia wapi?
Watoto mko na wangapi?
Watoto niko na 6. First born ashamaliza form 4. Kwa hivyo sio mtoto, ni mtu mzima anaelewa kila kitu. Watoto wanauliza baba yao, mbona dadi hakuji nyumbani? Kumbe kuna mambo ingine alikuwa nayo na huko nje yenye amenificha. Nimeshangaa. Ninaomba tu unisaidie sababu sijui nitafanya nini. Nimefika mwisho. Naomba tu unisaidie Dave.
Na ashakutolea dawa?
Hakuna kitu amepeleka nyumbani. Ni kama ilikuwa mpango sasa ndio tuende nyumbani. Lakini ni kama alikuwa amejificha. Sikuwa najua anaweza nifanyia vitendo kama hizi. Sijui ni roho gani imemuingia sababu mzee wangu alikuwanga tu mtu mzuri. Mzee wa heshima. Nimeshangaa. Niko na uchungu kwa roho. Sijui nifanye nini.
Na if I may ask, so tangu sasa umuulize kuhusu huyu bibi amekuzimia simu?
Amezima simu, hachukui. Tafadhali akinifanyia kitu, hata afadhali angeniua kuliko kunifanyia kitendo kama hii. Hakuna kitu chungu. Defi, kama mumekaa na mtu 30 years, ni mambo ndio anakuja kuleta kwa ndoa. Sijui niseme, sijui hata nitaanzia kuambia watoto aje. Sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi, niko na uchungu kwa roho. Nimeshangaa kuona hivi. Mzee tumekaa na yeye hiyo miaka yote, mwisho mwisho anakuja kunifanyia kitendo kama hiki. Mi Dave nisaidie, sababu sijui nitaanzia wapi. Ni kama niko mwisho, nimefika mwisho, nimefika mwisho. Naomba unisaidie.
Kweli nauma. But let me tell you, takusaidia na kila kitu itakuwa sawa na utaweza kupata justice. Lakini kitu ningetaka nikwambie before you feel like giving up, just know yule mwanamke wameachana. Washaachana. Na yule mwanamke ni kama asha move on. So I think hata kama tutajaribu kuongelea hii maneno, just know they are not together. I know.
Hata kama mimi Defi huwezi niambia hawako pamoja sababu wako na watoto wake. Oh, sasa unasema hawako pamoja na ako na watoto wake, hiyo ni kumaanisha nini? Ako tayari na damu yake, hiyo ni kumaanisha nini hawako pamoja? Aiyo, mzee amenitendea kitendo.
Kama hawako pamoja na ako na watoto yake, hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo hata Devi hai make sense. Mimi hata nilikuwa nafikiria nikikuja huku utanisaidia, lakini nimeona hakuna usaidizi. Nimeona hakuna usaidizi. Tayari ako na watoto na wameachana. Hawa watoto si ni damu ya ule mama? Ni sasa itakuwaje hawa watoto atapeleka wapi? Kama huyu bibi yake, huyu msichana ameenda na akoreka na amemwachia mtoto, itakuwaje? Amemwachia hawa watoto, amechukua watoto na huyu ameoreka, itakuwaje? Hawa watoto wapelekwa, nani atalea hawa watoto? Mimi niko na boma yangu, niko na watoto yangu, tunaweza elewana aje na yeye tena? Huyu mzee akiwa na watoto wengine wenye hata sikujua akienda kuwatafuta. Mimi nataka unisaidie sababu nasikia tu kuchemka. Nasikia kuchemka, niko na hasira na huyo mzee. Hata saa hii niko na hasira na yeye, hata kama nilikuwa nimemheshimu hiyo miaka yote. Mimi sijui vile tutaambiana na yeye sababu amenificha hata saa hii hakuna, hata nilimuuliza bado alinificha na bado akaweka simu mteja. Tafadhali tu angeniongelesha anieleze, lakini naona kwa TV yako ndio naona hii maneno yote. Aki niko na hasira baya sana na huyo mzee. Tena niko na stress sababu sijui nieleze watoto aje, sijui. Sijui. Ni gumu sana kueleza watoto ati baba yao na vile wanampenda ako na watoto wenye ako na wao na hata hawajui ni kina nani hao. Kuzaa na mtu watoto sita sio mchezo, Devi. Hata wewe unajua mambo ya ndoa. Sio mchezo kukaa na mtu kwa hiyo miaka yote kwa nyumba. Umevumilia mashida, tumekula shida na yeye. Nilioreka tu nikiwa tu msichana mdogo. Sasa hii ndio ameona sasa anitese namna hii. Mimi nimefika mwisho, naomba tu usaidizi. Ndio nimekuja kwa hii TV ndio mnisaidie. Kama hamtanisaidia mimi hata sijui nitaenda wapi.
Tutakusaidia tafadhali, usikuwe na wasiwasi. Na huyu bwana yako watoto wanasomeshanga vizuri?
Kila kitu anafanyanga vizuri. Watoto wanakula vizuri, chakula ako sawa, nguo hata wewe ukiniangalia utaona mimi si mtu niko na njaa. Lakini kuna miezi kadhaa, kitu kama hiyo miezi 5 nakwambia, kwa miezi 5 hajakuja nyumbani. Hajatuma pesa. Niko na stress hiyo miezi 5, ni kama nimeona mabadiliko kidogo, sababu kuna wakati bado watoto walifukuzwa kwa shule sababu ya kukosa school fees, na sijaiona hivyo. Hata kuna wakati ilifika mtu ameandikwa kazi ananiambia nikilipwa pesa ya maziwa nimtumie pesa. Nikamuuliza, Niko na ng'ombe.
Uko na ng'ombe? Na shamba kubwa?
Niko na shamba kubwa, niko na ng'ombe, niko na kuku.
Ashanunua everything.
Kila kitu iko. Lakini kuna wakati ilifika ikaanza ile usaidizi nilikuwa najisaidia nayo, akaanza kuitisha. Kumbe alikuwa tu na mwanamke mwingine, sababu ni kama pesa yake alianza kutumia vibaya. Hakuna siku mzee wangu ashaipiga simu nimtumie pesa, lakini ilifika pahali akaanza kuniambia umelipwa maziwa, nitumie pesa. Umeuza kuku, umeuza mayai, nitumie pesa. Hiyo kitu ni kama sasa nimeanza kuona shida ilitokea wapi. Ni kama saa hiyo alichukuana na hiyo msichana, ndio sasa alianza kutumia pesa vibaya. Saa hii tumefinyika, hajakuja nyumbani, hakuna chakula, pesa yote ya chakula ya maziwa anaitisha. Kuku ikiuzwa hivi ikichinjwa, huanga nachunga broilers. Nikichinja tu ikipelekwa kwa soko, hiyo pesa yote anaitisha, na hiyo miezi 5 hajakuja nyumbani. Sasa
Ukikataa kutuma ni shida.
Nikikataa, siwezi kataa sababu hii mali ni yake na huwezi jua ni nini imefanyika. Ndio sasa lazima natumanga. Sasa nimekuja kuona kwa TV, kumbe hii maneno ndio ilikuwa inatumia pesa, sababu kumbe ako na boma ingine na huko na mimi niko na ingine na huku. Hakuna vile anaweza enda hivi na mimi niende hivi tusaidike. Aki nimerudi chini, sina chochote. Mzee aki ameniweka stress. Sikuwa najua anaweza fanya mambo kama hiyo.
Inauma. Okay, mi nitakusaidia. Na ile kitu ningefanya, kwa sababu naona wasiwasi ni watoto. Ningetaka uniambie kama ni poa tutafute ule madam ama yule mwanamke ambaye ndio uweze kunielewa venye namaanisha. Kwa sababu ule mwanamke alisema hana haja na yeye.
Na asha move on. So mimi at least tujue, kwa sababu hata huyu mwanamke si unasikia bado alikuwa analia kwa sababu ya watoto wake kuchukuliwa. So kama ni watoto aende achukue kwa bwanake, ndio at least tuweze pia kuleta mzee hapa atuambie yeye anatakaje ama yeye ameamuaje, true or false.
Sasa mi naweza tu furahia huyo msichana atafutwe, akuje nisikie hata kutoka kwake, sababu mzee ni kama amenificha kila kitu. Hakuna jibu hata moja alinipea wakati nilipiga simu. Nikamwandikia message, nikamuuliza mambo ya hao watoto ako nao, akaniambia nisishughulike na mambo yenye hainihusu, niendelee na boma. Sasa mi naweza taka tu kuonana na huyo.
Yeah, kwa sababu mi nasemanga it is good to face the nature than to avoid the nature, kwa sababu when you face the nature right now itakuja pia kuku press up maybe tomorrow. Mimi kitu nitakwambia, huyu mzee wako ni kweli alikuwa kwa studio zetu na ile maneno alisema, yeye alisema hatishwi na akasema yeye haogopi na yeye akasema watoto harudishi. Sasa sijui itakuwaje na sijui msimamo wako ni upi, kama ni watoto unataka warudishwe, kwa sababu pia mam, nataka uelewe maji kishamwagika na imemwagika, na pia watoto wakishakuja kwa dunia hatuwezi tukawatupa. True or false? Ama utasemaje?
Hata kama watoto wamekuja kwa dunia, yeye anafaa apeane watoto wa wenyewe. Mi hakuna vile, unajua mwisho mwisho Dave, si ati naongea kwa hasira ama nini, lakini mwisho mwisho wa watoto, sababu huyu mzee hata akikataa na hawa watoto, mwisho mwisho ni mimi ataniletea. Na sababu mama ya hao watoto hajakataa watoto wake, mbona asipeane watoto? Naweza lea aje watoto wa mtu mwingine akiwa uhai? Naweza aje? Mi nataka tu apeane watoto wa wenyewe, sababu mi siwezi kaa na watoto wa wenyewe mama yake akiwa uhai. Kama anaweza sana na mama ya hao watoto akufe, hiyo inaweza kuwa kitu ingine, naweza kaa na watoto. Lakini mama watoto anaitisha watoto, mbona anakataa na watoto na mimi nimemzalia watoto? Kwani watoto wangu wenye nimemzalia sio watoto? Kwani watoto wangu sita hawa watoto si watoto wale ndio watoto? Apeane watoto kwa mama yao, wakae na mama yao, sababu mama yao anataka wao watoto. Na mimi tu nikae nikiwa free, sababu sitaki kuletewa watoto nilee mama yao akiwa uhai. Hiyo sitakubali, hiyo haiwezekani, sababu najua ile kazi anafanya haitamruhusu kukaa na watoto wadogo. Hiyo ndefu hiyo haiwezekani, hiyo akae na watoto.
True.
Hata kama ni damu yake, hata kama anawapenda, ajue wao watoto mama yake ako uhai, mama yao watoto ako uhai na hajakufa. Hiyo ndio nataka tu.
I hope kila kitu itakuwa sawa. That's the only thing I can say. Na I think it is good kwa sababu venye unasema ni kweli, yule mama anataka kukaa na watoto wake. And I hope itakuwa fiti kuona huyo madamu amekuja hapa na mumeagree. At least hata tukiita mzee msha solve. Yeye achukue watoto wake akuondokee kwa boma. Na mkiweza kusikizana, even if I will not post this video. Sababu sitaki nikuaibishe kwa familia yenu. Si ni kweli? Ama pia wazazi wako wakuje kupata habari kama hiyo.
Kweli.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
So I think it will work good. Yeah. Si ni kweli?
Ni kweli.
Mimi nitakupea hii nafasi kwanza uweze kuongea to your husband, muangalie kwa kamera, muongeleshe, mwambie something. Yeah. Muongeleshe.
Sasa mzee wangu, mi niko kwa studio ya Senior Dave, na mi nilikuwa nimekuja kutafuta usaidizi, sababu hiyo video niliona ilinistua sana. Si ati niko na ubaya kwa roho yangu, mi niko na haja na boma yangu na niko na haja na wewe. Ile kitu tu naomba, nataka tuongee, tujue vile tutaendeleza maisha yetu pamoja. Unajua nakupenda, na hiyo miaka yote tumekaa na wewe, si ati nilikuwa najaribu ndoa.
Mi naweza omba tu ukuje tukae chini tuongee, tujue hao watoto vile watapeanwa kwa mama yao, sababu bado hata si tunakuhitaji. Mi na watoto tunakuhitaji na hatuna ubaya na wewe, na usiogope. Kuja tuongee, tukae pamoja, ndio tujue vile tutaendelea na hii maisha pamoja.
Yes, it's okay. Mambo iko sawa guys, na hakuna la kuongezea. Ile kitu nitafanya, I will find Mama Twins kwanza, they have an agreement ya venye watoto wataenda na nani na venye watoto wataweza kurudi kwa mama yake, si ndio? And I know guys, kama maybe uko na kitu unataka kuongezea hapo, manzi, tunaweza patana kwa comment section. Uko na kitu ya kuongeza? Ama pia anaweza kupea fursa uongelee huyo Mama Twins kwanza.
Sasa ni vile hata simjui jina, lakini naweza muongelesha nimwambie watoto sio wabaya na watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na hakuna mzazi anaweza furahia akizaa watoto alafu aende na mtu mwingine. Mi naomba tu Mama Twins, naweza penda tu tukae chini tuongee na tuongee na mzee wangu, tujue vile atakupea watoto uende ukawalee na mkae na amani. Na sina ubaya na wewe, lakini watu wakikaa chini waongee pamoja, lazima tutajua, tutaona suluhisho ya hii maneno. Sina lingine.
Okay, to you my good people, let us meet on the next episode.